Na serikali inakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 2 baada ya miche 10,000 ambayo ilipandwa katika msitu wa serikali wa Kirisia kaunti ya Samburu kung'olewa. Aidha, jamii inayoishi karibu na msitu huo inatishia kuchukua hatua dhidi ya wageni ambao wamekataa kuondoka msituni, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Johnston Keti.
Watu wengi ambao walikuwa wanaishi katika maeneo tofauti kwenye msitu huu walijitolea kuondoka kwa hiari, hali ambayo ilimpa waziri wa mazingira Keriako Tobiko nafasi ya kuongoza umma kwenye zoezi la kupanda miche 10,000 mwezi Disemba mwaka jana. Serikali pamoja na jamii ambayo iliondoka msituni, hata hivyo, wamepata mshangao na kughadhabishwa baada ya kugundua kuwa miche ambayo walipanda imeng'olewa, huku juhudi za watu wengine kuhamia katika maeneo hayo zikiendelea.
Mahali tumesimama ni mahali tulipanda miti mara ya kwanza wakati tulikubaliana ya kwamba tutoke kwa msitu. Lakini niliporudi tena hapa siku ya leo hii, nikakuja nikaona ile miti ilipandwa yote imeng'olewa.
Watu warudi kwao, kama ni watu ya Ngorika warudi huko, kama Ngatananyike warudi huko, kama watu wengine wa huko Operoi warudi Operoi. Hawachana na mahali ambayo watu wengine wamehama, kwa sababu tulikuwa na mpango ya hapo ya kufuga nyasi na kupanda miti.
Hatutawacha kuchunga hii misitu na hatutawacha kupanda miti hapa. Tutaendelea kupanda mpaka tuone ya kwamba all the areas ambayo ziko degraded zimepandwa miti yote.
Baadhi ya wanasiasa wanalaumiwa kwa kuwachochea wananchi kuhamia msituni, huku serikali ikishauriwa kuhakikisha kuwa mifugo pamoja na watu wote wameondoka kutoka kwenye msitu haraka iwezekanavyo.
Wanasiasa kidogo wanashoshea na wanashoshea wananchi ambaye they are very innocent. Na mimi naomba serikali ifuate hawa,
Ati Maison tulikuwa anatoa watu hapa, na Iceland walikuwa anatoa watu hapa. Kwani wanasema namna hiyo? Maison hahusiki na mambo ya forest, hakuna mwanasiasa sisi tunahusika. Sisi ndio wenyewe tulijitoa kusema tutahama.
Ni ujinga ya watu tu ndio wanafanya kukaa hapa. Serikali itoe watu kama vile tulisikizana.
na sijui kwa nini tunaomba serikali itoe watu na ni jukumu yao ya kulinda forest.
Mkuu wa idara ya misitu katika kaunti ya Samburu Charles Ocheng amedai kuwa tayari 90% ya watu waliokuwa wakiishi ndani ya msitu wa Kirisia wameondoka.
Wale walibaki ni wachache sana, it's only about 10%. In fact less than 10%. And ni rahisi sana kudeal na hawa. Lakini hatukutaka kuanza kukumana na nguvu. Ndio sababu tulitaka tuwaeleze wa kwamba watoke kwa hiari, lakini wale wamekataa kutoka, sasa nguvu ya kutosha itatumika ili watoke ndani.
Huku changamoto zikiendelea kushuhudiwa, serikali pamoja na jamii ambayo ilijitolea kuondoka kutoka kwenye msitu kwa hiari wameshikilia msimamo kuwa ni sharti kila mtu pamoja na mifugo waondoke kutoka kwenye msitu ili kupeana nafasi ya juhudi za kuhifadhi msitu huu. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka msitu wa serikali wa Kirisia, kaunti ya Samburu, jina langu ni Johnston Keti.